Kwanza tumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi nyingine ya kuzungumza mengine katika siku ya leo. Ni jambo jema sana tumepata fursa ya kuzungumza mengine, lakini kubwa zaidi leo ni kumshukuru Mungu kwa pale tulipofika. Kwanza nitoe kabla ya yote nimpongeze namba 3 kwa kutokata tamaa, lakini amekuwa ni moja ya msaada ya kunifanya nifikie hapa nilipofika leo. Ingekuwa sio changamoto yake, ningeendelea kuendelea na yale ninayoyaamini, lakini amenifanya niamini, amenifanya nisikate tamaa, amenifanya kunihamasisha zaidi ili kutafuta jibu lake, na hatimaye kwa 98% tumepata jibu. Alibahatika kuja Dar es Salaam katika harakati zake za utafutaji, akapata siku mbili. Akazitumia siku mbili hizo ipasavyo kushinda na Msigwa kwa maelekezo, kwa umakini, na akiandika kila anachokielekeza, na hatimaye leo tumefika katika lengo ambalo tunalitarajia. Sasa tumempa miezi mitatu, atapima kila baada ya mwezi mara moja, na tumempangia utaratibu. Katika safari ya muda mrefu tulikuwa hatujafika eneo la kusema tunakutazama kwa miezi mitatu. Tumetumia vitu kadhaa. Ukienda YouTube utasikia, so kila tulichokiongea tulikipeleka YouTube. Naamini wanaofuatilia watakisikia, watakiona, watakifata, na bila shaka tunaamini kwa uwezo wa Mungu, na tunaendelea kumwomba Mungu ili na yeye ndani ya miezi mitatu tuwe tumepata jibu la kutosha, ili aondokane na mistari miwili aendelee na mstari mmoja. Na ukitizama vipimo vyake vinakupa fundisho kubwa sana. Kwanza, muda tuliotumia, tumetumia siku moja kupata picha, tukatumia siku ya pili kusahihisha mawazo yetu na kupata jawabu tunalolitaka. Kuanzia saa 2 hadi saa 7 tukapima tena, tukabadilisha mtazamo hadi saa 12 kasoro dakika kadhaa tukapima, tukapata jawabu ambalo kidogo limetupa faraja. Na ningelikuwa ni mtu wa kukaa kwenye viti virefu, sasa hivi ningekuwa nafungua waini na jipongeza, lakini bahati mbaya sio mahaba yangu hayo. Kwa hiyo nishukuru familia yangu, nishukuru wadau kwa kuniombea, nimpongeze tena kwa uvumilivu na kunifuatilia. Hachoki.